Tusikilizane, tusikilizane, tusilie sana, hata tukilia sana marehemu hawezi kurudi. Nadhani vijana tayari wamekwisha kuchimba kaburi kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu, hivyo tuvute subira kidogo, muda si mrefu watarudi hapa. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia kidogo.
Alamba, alamba, an, alamba, alamba, an. Sara, Sara mke wangu, nakwambia hivi, najua hunisikii. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Akatae kushobokea, anakula za kichwa, anakula za uso. Alamba, alamba, an, alamba, alamba, an. Ovyo. Nasemaje? Mimi nitakulinda mpaka mwisho wa maisha yako, hakuna atakayekugusa.
Sara, wewe ni mwanamke mzuri na isitoshe nashukuru Mungu mume wako amefariki, maana kisimani ulikuwa naye, sijui jikoni ulikuwa naye. Yaani nashukuru Mungu hata amefariki ametuachia nafasi na watu wengine kama sisi hapa Sara. Na isitoshe mimi nilikuwa nakupenda sana na nilikuwa natamani mume wako afariki au atoke kabisa apondwe hata na duara huko machimboni huko. Lakini Sara, mimi ukiniangalia ni mwanaume mzuri, naweza nikakutunza. Kwanza ulivyo mrembo, rangi yako tu kwanza, mashallah, mtoto wa Kiislamu nikikuona, yani ulivyopendeza tu, yani unavyong'atang'ata kuchwa.
Yaani nashindwa. Lakini Sala, angalia yote haya mashamba yote haya yote. Ukija huku bustani za nyanya zote hizi zote ni za kwetu Sala. Na kuna ng'ombe kwetu Sala. Ng'ombe za kuona. Yaani maziwa ukitaka Sala yapo. Unakunywa mtoto watu unakuwa mweupe pe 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 pe. Unamshinda hata Zuchu. Sala, uko tayari kunikubalia mimi? Sala, ukishanikubalia tu mimi, ukatia ili eneo lote hili kwenda kule kwenye hiyo miti miti hiyo, nitakupa wewe. Lakini Sala, utanikubalia? Chochote kile nitakupatia wewe Sala. Kwa hiyo Sala, weka namba basi. Kama umenielewa. Achana na Chambuzi yule alikuwa na mandevu ya ovyo ovyo, si kila sehemu anakufuata. Sisi hatukufuati matajiri kama sisi. Usishangae simu ndogo hiyo. Matajiri tunatumia simu ndogo. Umeona Sala? Tunatumia simu ndogo sisi. Hapo watoto wa Kimadoni eh? Suna
Nini?
Hivi ni vitu vya kawaida tu. Yaani usijali, hivi ni vitu vya kawaida. Njoo tu. Naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Sala mwanangu, nimekuita hapa mwanangu, nikwambie kitu, sawa? Nimekuita, una muda mrefu mume wako amefariki. Sasa mwanangu, we bado ni mdogo, huwezi ukahimili muda wote ukaa bila mwanaume. Mimi nimekutafutia mwanaume, unaona, anataka akuoe, sawa? Yaani natakiwa uolewe mwanangu, maisha ya kukaa peke yako sio maisha mazuri eh. Yaani nitakuwa huo mwanaume nikimleta umkubali, sio amaliza kufika tena uanze kusema oh, sijui manini manini. Ah ah, mimi nitamchagua niliyomchagua, nimekuchagua mimi mama yako, ninamjua na tabia yake naijua. Natakiwa uwe serious.
Ni kweli binti yangu, yaani anachokisema mama yako namsapoti. Inatakiwa ufanye hivyo alivyokuelekeza, inatakiwa uolewe.
Haya wazazi wangu, mimi nimewasikia, nimewaelewa, nitafanya kama mlivyoniambia. Nimefurahi pia.